Ujumbe ambao tutautazama leo, ambao tutaanza nao, unasema kwamba usivunje agano la Mungu. Usivunje agano la Mungu au agano la Bwana. Usivunje agano la Bwana. Na andiko letu la msingi ambalo tutaangalia ni kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Usivunje agano la Bwana. Wewe ambaye umepata neema na kibali ya kuwa hapa, ninakuomba uwe makini, tuende pamoja, tujifunze pamoja. Ninaamini Roho Mtakatifu ana kusudi maalum na wewe au na mimi katika asubuhi ya leo. Ninaamini Roho Mtakatifu ana kusudi na wewe. Na kabla hatujasoma sasa msingi wa somo letu au andiko la msingi wa somo letu, tutaenda kuangalia tunapozungumzia agano maana yake nini? Agano maana yake nini? Yawezekana ni watu wengi tunajua, tunafahamu, lakini tunaweza tukapita juu juu. Lakini Roho Mtakatifu kila ambacho atatufundisha, naamini na wewe kuna kitu Bwana amekusudia kwa ajili yako. Tunapozungumzia agano maana yake nini? Kwa ufupi kabisa, kwa lugha inayoeleweka, agano ni mapatano. Ni mapatano baina ya watu wawili kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya kitu fulani. Tunasema watu wana maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza, agano na maagizo kuna utofauti gani? Nimeagana na fulani au nimeagizwa fulani. Vitu hivi viwili ukiviweka pamoja, je, kuna utofauti wowote? Ya, utofauti upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utofauti upo kati ya agizo na agano. Agano ni mapatano ya kwamba fulani tunatakiwa tufanye jambo hili, usipofanya kitatokea hiki. Au ninaweza nikatolea mfano ya kwamba una ndugu yako ama una rafiki yako, mnapatana, mnakaa chini, rafiki yangu, tunapatana 1 2 3, ukikiuka moja nitaenda kukufunga jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu mwingine upande wa pili anasema, na wewe usipofanya hiki na mimi nitakufunga. Hawa watu wamefanya agano. Wamefanya agano. Lakini agizo, ninaweza nikamwagiza tu fulani, nenda sehemu fulani kafanye hiki. Hata asipofanya haina madhara sana kama agizo, kama agano. Haina madhara sana kama agano lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata asipofanya atakubana, atakwambia kwani tulipatana, uliniagiza lakini nimeshindwa. Nafasi yangu imekuwa ndogo. Sijui kama tunaelewana, sitaki kwenda huko. Kwa hiyo kama agano tumeona ni mapatano, je, mapatano yana sifa gani? Ninapozungumza ni mapatano na mtu fulani, je, ili yaitwe mapatano, kuna sifa zipi ambazo unazizingatia useme hawa watu wamepatana, hawa watu wameagana, hawa watu wamepatana 1 2 3? Sifa gani ambazo unazizingatia kutazama kwamba hawa watu kweli wamepatana? Jambo la kwanza, sifa ya mapatano inaweza kuleta matunda mazuri kwa kiwango kikubwa sana. Ukikuta watu waliopatana kufanya kitu fulani, huwa wanakifanya kwa nguvu kubwa. Huwa wanakifanya kwa nguvu kubwa na lazima huwa kinaleta matokeo mazuri. Matokeo mazuri, yawe positive au negative, yawe chanya au hasi, yawe mazuri au mabaya. Wakinia kupatana kufanya jambo, watu waliopatana, sifa mojawapo lazima kile walichopatana ukifanya kitakuwa na matunda, yawe mabaya au mazuri. Ninapozungumzia yawe mabaya au mazuri, adui naye huwa anapatana kufanya ubaya kwa watu, huwa anapatana kufanya ubaya kwa mtu fulani, huwa anapatana kufanya ubaya labda kwa kitu fulani. Kwa hiyo adui wakipatana kufanya ubaya, uwe na uhakika ule ubaya utatendeka kwa kiwango kikubwa. Na vile vile watu wakipatana kufanya biashara moja, huwa inafanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wanatiana moyo, wanasaidiana.